Ilikuwa ndefu kusema za ukweli, na feel kama niko kwenye box fulani hivi la Mula Obo.
Sasa speaking of Mula Obo, unakumbuka kipindi kile kati Ommy Dimpoz anatoka na Nainai ile na Alikiba ili hit, na mara baada ya kuhit tukaona shows nyingi tu zinapatikana, yani like msanii ana hit na shows zinapatikana.
Ndio.
Sasa Box One ya Mula kila ninapopita naisikiliza, uwezi amini, juzi kati nilikuwa club ilivyokuwa Green City, watu tulikuwa tuna bang na hii Box One, mguu kutoka fananishi na kubaki ndani, yani watu wanaimba kwa hisia, si tunaelewana eh?
Bwana. Da.
Nilimtumia that clip nafikiri. Sasa nimeona leo nimcheki Mula Obo kwenye ufea tuambie kapata matokeo kama hayo, kwa maana kwamba ngoma ina hit na anapata shows kwa upande wake ama ikoje, atuambie, kwa sababu watu wanaona ni kahit afu mwisho siku basi.
Kwangu mimi kitu ambacho kwa muda mrefu, kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya mziki, lakini toka nimefanya wimbo huu hapa, kwa namna ambavyo umepokelewa vizuri na umefanya vizuri, kwa upande wangu mimi binafsi ni sio mwongo, nimekuwa napokea simu nyingi sana na siwezi kusema ni show ipi na zipi na zipi, lakini tuombe Mungu panapo majaliwa kama zitakuwa confirmed, lakini nimepokea simu nyingi mno, ila zimekuwa ni tarehe za mbeleni huko, lakini tuombe Mungu ishara kama itakuwa ni heri, basi watu wataona nikifanya performance na vitu kama hivyo. Nashindwa kuelezea vizuri sana kwa sababu kwa experience yangu nimeona experience, kwa mfano kwa my brother pale kama Mopao, nimeona kama baada ya kudrop ile song yake Salama, nimeona amepata show nyingi sana, lakini mimi nashindwa ku experience kwa sababu before sikuwahi kupata hit song, labda sikuwahi kupata nyimbo ambayo imefanya vizuri, unaona. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelezea vizuri kutokana na inawezekana labda mimi naona kama nimepata simu za kazi labda ni nyingi kutokana sikuwahi kupata simu huko nyuma.
Ala.
Ehe, so simu kwa upande wake zinaita, which is good for the game, lakini Mula Obo ni msanii ambaye anapendwa sana na malegendary mabrother.
For sure.
Juzi kati walikuwa wanazindua jambo lao lile la Wachonga, alifanywa surprise ya video yake kuchezwa pale na akaperform. Mabrother walikuwa wanampa heshima yake sana.
Wanampenda kweli lakini
Wanampenda. Kwa nini hapo usoni nikiwaona mabrother wanampenda. Unaona Madee venye alimzungumzia last time hapa, alikuwa apiga sio na sisi off air.
Sasa kawa anamuigizia.
Kwa sababu gani ya Box One?
Ah, mambo ni mengi dunia hii. Sasa kawa anamuigizia.
Ili kujua.
Muziki nao ni muziki. Sanaa ina mambo mengi, sanaa ina watu wa sanaa, sanaa ina watu wa sanaa.
Yeah. Of course. Yani kwenye sanaa kuna watu wa sanaa. Yani waigizaji ndani ya sanaa.
Wasanii wote ni watu wa sanaa.
Oh.
Hakuna msanii mkweli hata mmoja.
Wote wanatuigiza.
Ndio nakupa hiyo. Yaani sheria namba moja ya kuwa msanii lazima uwe muongo kwanza.
Really?
Hakuna msanii ambaye ni mkweli.
Muongo kwenye maisha ya kawaida ama kwenye kazi ya sanaa?
Awe msanii wa gospel, awe msanii, yani once umekuwa msanii lazima uwe muongo.
Yani hata kwenye maisha ya kawaida.
Nadhani katika vitu ambavyo inabidi vikaliwe kikao hata kwenye zile amri 10 za Mungu, uongo sipo, usidanganye.
Ipo, usidanganye.
Nadhani ile ndio itafanya wote waingie jehanamu.
Hawa wasanii?
Kama kweli kuna kwenda peponi na motoni, na ikitokea kwenye zile sheria hata ukivunja moja tu inakuwa hivyo.
Jana.
Hakuna msanii hata mmoja ambaye amenyoka.
Hata msanii wa gospel?
Niishie hapo.
Unayo ya moyoni, nimekuona. Nani sikuchokonoe maana uchelewe.
Maana ninavyokuambia hakuna mtu ambaye anajihusisha na muziki.
Yaani sanaa kwa ujumla.
Yaani muziki na uongo ni vitu ambavyo lazima viende pamoja.
Huku kwengine sawa, vipi kwenye gospel?
Nako ni hivyo hivyo.
Kutangaza neno la Bwana.
Yaani muziki na uongo ni vitu ambavyo vinafatana pamoja.
As long as unaimba.
Hiyo utake usitake.
Basa tutajua kama Mula Obo anaigiziwa akinijibu hili swali. Kwani Mula, hawa wasanii wameanza kukupenda sasa hivi tu ama walikuwa wanakupenda kipindi pia cha nyuma, kipindi unajitafuta na vitu vingine kama hivyo hapo?
Naweza kusema hivi kwamba nimekuwa nikijuana na kaka zangu, lakini wengi tunajuana nao, lakini pasina wao kujua labda kile ambacho kiko ndani yangu, labda na kwa sababu hatujawahi kupata muda labda mtu kusikiliza kazi yangu, vitu kama hivyo, tunakutana sehemu tofauti, lakini labda mimi naweza nikashare kazi yangu, lakini akawa ni kakangu ambaye ananijua, lakini akawa hajabahatika pia kuiona. Kwa hiyo unajua kwenye movement vitu kama hivyo vinakuwepo. Kwa hiyo inapokuwa imebahatika muda wa mtu kusikia kitu labda akaona labda kina ubora zaidi, naye akapata nafasi pia ya kusupport. Kwa hiyo mimi ndio maana nimeshukuru sana kwa kaka zangu wote ambao wamesupport. Sijajua hiyo naweza kusemaje, kwangu mimi naona treatment iko vile vile, kwa sababu namna ambavyo nimekuwa nikiishi na kaka zangu vizuri, naona respond pia ilikuwa ni nzuri toka before, walikuwa wakinipenda mdogo wao, vitu kama hivyo, labda kutokana na ambavyo mimi nilikuwa nawaheshimu. Kwa hiyo mpaka sasa pia iko vile vile.
Iko vile vile tu.
Zamani ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu walikuwa hawajui kitu gani hasa mchizi anacho, kwa nilivyomuelewa.
Umeelewa? Umeelewa sasa? Wewe umeelewa nini hapo?
Nimeelewa ulichokuwa nakizungumza.
Kwamba zamani
Walikuwa hawajui dogo ana kitu gani.
kwa walikuwa wanajuana.
Ila ndio
ila walikuwa hawampi hiyo love. Kwa hiyo walipokuja kugundua kwamba kumbe ni noma, ndo wamekuja kumpa nini?
ana kitu Kwa amependa kitu chake.
Asante studio. Au hujamsikia alichosema bwana mdogo? Mula Obo anasema kwamba alikuwa anajuana nao toka zamani, lakini walikuwa hawamzingatii.
Ndio. Kwa sababu walikuwa hawajui alichonacho.
Lakini sasa hivi wameshajua alichonacho na anaiti, ndo wanafanyeje?
Wanampenda. Ndo nauliza kwa maana kwamba wanapenda kitu chake, wampendi Mula Obo.
Msikize Obo tena, unaweza kupata kitu. Mimi muziki una sanaa au hamuelewi? Shauleni.
Naweza kusema hivi kwamba nimekuwa nikijuana na kaka zangu, lakini wengi tunajuana nao, lakini pasina wao kujua labda kile ambacho kiko ndani yangu, labda na kwa sababu hatujai kupata muda labda mtu kusikiliza kazi yangu, vitu kama hivyo, tunakutana sehemu tofauti, lakini labda mimi naweza nikashare kazi yangu, lakini akawa ni kakangu ambaye ananijua, lakini akawa hajabahatika pia kuiona. Kwa hiyo unajua kwenye movement vitu kama hivyo vinakuwepo. Kwa hiyo inapokuwa imebahatika muda wa mtu kusikia kitu labda akaona labda kina ubora zaidi, naye akapata nafasi pia ya kusupport. Kwa hiyo mimi nimeandamana, nimeshukuru sana kwa kaka zangu wote ambao wamesupport. Sijajua hiyo naweza kusemaje, kwangu mimi naona treatment iko vile vile, kwa sababu namna ambavyo nimekuwa nikiishi na kaka zangu vizuri, naona respond pia ilikuwa ni nzuri toka before, walikuwa wakinipenda mdogo wao, vitu kama hivyo, labda kutokana na ambavyo mimi nilikuwa nawaheshimu. Kwa hiyo mpaka sasa pia iko vile vile.
Haya, mambo ndo hayo.
Wa kutoka ufananishwi na kubaki ndani.
Kwa kweli na yeye mwenyewe aliimba.
La, no maana nusu. So kwa nilivyoelewa haraka haraka, love anaopata sasa hivi sio aliyokuwa anapata zamani. Ya sasa hivi imekuwa kubwa ehe.
Kwa hiyo sasa hivi imeongezeka. Which is sio kitu kibaya though.
Of course, sio kitu kibaya.
Kwa sababu maisha yalivyo lazima ufanye kitu ili watu wakuone, waanzie kukusupport kuanzia kwenye hicho ulichokionyesha.
Yes. Of course.
Au vipi? Na Mwenyezi Mungu pia hata baraka zake pia sio kwamba waga anaziweka sehemu unaenda unazichukua ndo unaondoka nazo na umebarikiwa. Maanake anatoa kutoka kukupitia kwa watu wako unaokutana nao, ndo Mwenyezi Mungu baraka zake pia anazipitisha kwao uzipate wewe.
Of course.
Kwa hiyo lazima utatafuta watu. Kama ni issue ya deal, basi lazima ata bless deal upatie kwa fulani, utazipatia huko.
Of course.
Kwa hiyo lazima utoke, lazima ukutane na watu, lazima uzungumze na watu. Huko ndo maisha yalivyo. Hata kwenye maisha ya kawaida pia
Lazima
deals zinakukutia ukiwa tayari umeshatoka. Wahenga wenyewe kwenye hii walinyosha kwamba mkaa bure.
walisemaje hivyo wenga? Si sawa na mtembea bure.
Ehe, ukiwa unatembea unakutana na vingi, utapata experience, exposure ya vitu, unajua unavokaa ndani hakuna siku kuna fungu la hela litakuja kumwagika geto kwamba sasa wewe kuanzia sasa hivi uwe tajiri.
Of course. Haiwezekani. Hata mbuzi pia anakula kwa urefu wa kamba yake.
Ndo maana yake. Kwa sasa hata Mula Obo ilitakiwa afanye alichokifanya ili respect ipatikane.
Ili na love you.
Hata mshikaji wangu ambaye yupo sasa hivi maskani kwake anatakiwa afanye kitu ili watu wajue kwamba jamaa anafanya kitu fulani.
Absolutely.
After there everything is possible, washikaji zangu. Kila kitu kinaendaga na muda, kila kitu kinanyoka. Uzuri Gen Z wananisikiza sasa hivi watakuwa wananielewa wanangu. Hakikisheni unafanya kitu. Kama wewe ni mtu wa mitandaoni, posti sana. Kama ni mtu wa mademu, acha. So kwa sababu wewe ni mtu wa mademu basi utafute mademu sana, utakufa.
Endelea. Nilikuwa napasubiri utamalizaje hapo.
Utakufa shauri lako.
Takupa vibaya. Speaking of madam bana, last week, mwishoni mwa wiki iliyopita mshikaji wako Makabila alizua kizaazaa kusema kweli.
Nani?
Makabila Dula.
Kafanya nini?
Si aliposti ile posti yake kuelezea vile ambavyo bado anamuhitaji Zaylissa.
Anataka Zaylissa bado?
Ehe, na akasema kama amemroga basi kirogo chake apunguze kidogo maana vinazidiana.
Yule si waga ni mchawi yule.
Ndo akasema vinazidiana. Nilimuelewa aliposema vinazidiana. Huku na huku, huku na huku. Kumbe ana ngoma yake mpya inakuja kidonda. Shanifahamu eh. Sasa mimi nikasema lazima leo nimcheki kwenye ofea niambie haukuona kama ulikosea kumtumia mtu tena mwanamke wa mtu Zaylissa kumposti pale na kuandika ile caption kukumbusha mambo ya nyuma, picha zenu za ndoa na vitu kama hivyo hapo.
Afu yule Zaylissa sikaolewa yule.
Hukuona kama kaolewa ndio Mrs. Side?
Sasa anaposti wake za watu.
Ndo hapo sasa.
Unajua unaweza kuwa umekaa siku mitandao ilivyo sasa hivi ya kidwanzi, unaweza kuwa umekaa siku unashangaa mke wako amepostiwa tu na huko na mtu huko anaomba na msamaha.
What goes around comes around. So hatuwezi jua kitu gani hasa ambacho kitatokea, lakini mimi binafsi sikuwa nimependezwa na hiyo. Mimi nilisema hii atakuwa naitumia kama stunt, na kweli ikawa stunt, ngoma ikatoka. Nikasema lakini hizi kiki nyingine kuna namna zinaweza zikakuharibia moja kwa moja. Najiuliza Side anajisikiaje mpaka sasa hivi akikutana Dulla Makabila atamfanya nini? Unless otherwise kikao cha familia kiwe kimekaliwa na kuamuliwa kwamba ifanyike ile. Lakini mimi Dulla ni naye, lazima niambie hapa kama haukuona kama umekosea kutumia kile ambacho uliposti pale na kumuelezea Zaylissa vile kisa kupromote ngoma yako.
Ni kweli imeniletea shida. Imeniletea shida sana. Mimi watu wameipokea tofauti, umeona, lakini wala sikuwa na maanisha. Niliposti tu kwa sababu tulikuwa tunahitaji kutoa project na of course mimi ilikuwa na mambo mengi, mali wa pregnant nini, kwa nikasema ngoja tufanye hivi kwa. Nahisi ni hivyo, nahisi iko hivyo. Ingawa hakuna alionyesha, lakini kuna watu watakuwa wamejisikia vibaya. Kile cha kuambia tu kwamba nimesha move on bwana, ya, nimesha move on na maisha yangu na mwanamke wangu, yani vitu vyangu vimenyooka kabisa.
Ala.
Imemletea shida.
Sasa mimi nataka anyway, hebu malizana naye kwanza.
Of course ni chap chap tu, sina time ya kupoteza. Sasa kama unahisi ulikosea na imekuletea shida hivyo, kisa unataka trend za hapa na pale, umefikiria kumuomba msamaha Zaylissa na umemuomba ama ikoje?
Watu kama waelewa watakuwa wanaona, sababu mimi sio wa kwanza kufanya hivyo. Sawa bwana, mimi naheshimu mahusiano, naheshimu ndoa yake bibi, kwa hiyo asijisikie vibaya, nilifanya tu kwa sababu hiyo. Basi sitamtumia tena. Anisamehe, anisamehe, nilimwomba msamaha, basi mama Keza nisamehe jamani, sitarudia tena.
Sasa misamaha gani ya hivyo bwana? Sema sio kesi. Kani nataka washikaji zetu wanatusikiliza sasa hivi kwa sababu washikaji zangu wengi pia sio watu wa mitandao hivyo. Nataka kama kuna watu ambao walimiss kile ambacho jamaa alikuwa amekiandika kwenye mtandao wake labda wakipate, kwa sababu kwa mimi ninavyojuaga taratibu zinavyokuaga, once mtu kaolewa na mitandaoni huko imeshaonekana kwamba kaolewa, ujue waga sio kitu rahisi rahisi sana waanze kuposti mke wa mtu, ujue kwa anavyojuaga mimi, ujue watu wana uchungu na wapenzi wao. Hey, utakuja kupata kesi kama
Najaribu kukitafuta hapa ili niwasomee hiki hapa. Aliandika hivi. Sawa, sikiliza afu utatoa ushauri kwa Side ambaye ni mume wa Zaylissa. Aliandika, miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine watu wasingependa kuona wala kusikia tena hii story na kuiacha ikabaki kuwa kama story iliyowahi kutokea na ikapita kama story nyingine, lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua mwanamke wangu niliye atajisikia vibaya sana kuona hii posti. Najua kuna watakaosema nataka kutrend, najua kuna watakaosema nataka kutoa wimbo mpya, kila mtu atasema lake, ila sijui kwa nini mpaka leo akili yangu imegoma kukubali kwamba wewe sio wa kwangu tena. Nishafanya kila njia. Kama ni wanawake, kuna muda na nao mpaka watatu kwa wakati mmoja, lakini wapi nimekosa mbadala wako. Akaweka emoji za kulia. Anazungumzia Zaylissa hapo jamani. Zai, kama ni kukupa kichwa, acha tu kijae, kwa sababu huo ndio ukweli halisi usiopingika. Maana hata nikijivisha ujasiri wa uongo kwa kigezo cha kwamba ukiniona nateseka utajiona mzuri, bado macho yangu yananisaliti kwa sababu ni mzuri kweli na ndio maana nilikuoa. Zaylissa, nisamehe kama nitakuwa na kuvunja heshima wewe na mume wako, ila kama kuna kitu ulifanya juu yangu ili nishindwe ku move on, naomba unisaidie. Najua vile vitu vinazidiana, basi naomba unisaidie niweze ku move on. Natamani nikusahau na niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umeweza. Ombi langu ni hilo tu kwako Mrs. Side.
Da. Kaandikiwa mke wa mtu hiyo.
Na kaandika hili ni ombi langu kwako Mrs. Side, kaka emoji za kulia nyingi sana.
Haya, singo tusepe zetu.
Sasa nimekwambia mpe ushauri Side.
Washamba kama hawa inabidi wapungue kwenye nchi kwa sababu huu ni ushamba big time.
Walofanya Dulla Makabila.
Yani ushamba kama huo, once ume break up na mtu, once ushajua mtu, ujue sheria ya mapenzi ilivyo. Nadhani watu wanaingia kwenye mapenzi hawajui. Ngoja leo niwafunze kidogo. Niwafunze sheria moja ya mapenzi ilivyo.
Ndio.
Mapenzi yalivyo kwa dakika chache kabisa, niwajuze vizuri. Nisikizane kwa makini hapo kwenye daladala mnaponisikiliza.
Na kamera zinakuangalia.
Of course, ladies and gentlemen, naitwa Dr. Msafi.
Ndio.
Mapenzi yalivyo, sheria ya kuachana kwenye mapenzi ilivyo. Once mnaachana na mpenzi wako, manake mnatengana, kila mtu aendelee na maisha yake.
Of course.
Ikiwa kila mmoja anaendelea kuwa yuko peke yake, mna uhuru wa kutafutana na kuzungumza na kutaka kusolve kilichofanya mkagombana au mkaachana.
Yani kila mtu akiwa single.
Kila mtu yuko single, mmeachana, kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Okay.
Once mmoja wenu akampata mpenzi, kumtafuta kutaka muongee au mtake kusolve ni makosa, kwa sababu kashakuwa wa mtu.
Mwingine.
Angekuwa anakusubiria wewe, kwa sababu once mmeachana na mtu unajua kuna ile unaweza kuvumilia kwamba kusema bwana, wewe kunajua tasovi yataisha.
Oh yeah.
Once mtu kaamua kuanzisha penzi na mtu mwingine, that means kwamba wewe biashara na yeye imeisha.
Tena kaliweka hadharani. Kwa hiyo nataka kusema alichokifanya Dulla Makabila ni makosa big time. Hata kama ingekuwa ni ukweli.
Of course,
Maana hii ni stunt tayari.
kwa sababu hata sasa hivi ikitokea haya, Febi mimi na wewe tumeachana. Mimi nime move on, nimepata demu mwingine. Wewe ukirudi unataka tusolve yaishe, that means kwamba wewe unakuwa mke wa pili ujue. Huyu wa kwanza ataenda kubakia kwa sababu yeye ndo kawa moja. Na wewe si unakuwa unajua kama yupo.
Najua.
Kwa hiyo unakuja kama wa pili.
Kwa ile awali nilokuwa nayo inafutika.
Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo mtu mkishaachana, ukishaona au ukishajua kaanzisha penzi na mtu mwingine, that means kwamba biashara yako wewe na yake ishaisha.
Wacha watu waishi maisha yao. Dulla kaenda mbali na kusema ni kweli ilikuwa kwa ajili ya project yake ambayo inakuja. Na kweli imetoka kidonda. Ina maana hapo alikuwa mshamba mara mbili.
4 times.
Aya.